Uchaguzi mkuu wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na madiwani kwa Tanzania Bara utafanyika Oktoba 29, 2025. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC, Jaji wa Mahakama ya Rufani Mheshimiwa Jacobs Mwambegele ametangaza tarehe hiyo kwenye hafla ya uzinduzi wa ratiba ya uchaguzi iliyofanyika Julai 26, 2025, makao makuu ya tume yaliyopo Jedengwa jijini Dodoma.
Kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Kura yako.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda kuirejea itifaki ya kuwatambua wote mliohudhuria kama nilivyowatambua katika maelezo yangu ya awali. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa mamlaka iliyonayo chini ya ibara ya 41 ibara ndogo ya 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 ikisomwa pamoja na kifungu cha 49 kidogo cha kwanza a na kifungu cha 68 kidogo cha kwanza cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais wa Bunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024 inatangaza ratiba ya uchaguzi wa rais na wabunge katika Jamhuri ya Muungano na madiwani na madiwani kwa Tanzania Bara kwa mwaka 25 kama ifuatavyo. Tarehe 9 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Agosti 2025 itakuwa utoaji wa fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais. Pili, tarehe 14 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Agosti 2025 itakuwa utoaji wa fomu za uteuzi wa wagombea ubunge na udiwani. Tatu, tarehe 27 Agosti 2025 itakuwa siku ya uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, uteuzi wa wagombea ubunge na uteuzi wa wagombea udiwani. Nne, tarehe 28 Agosti 2025 hadi tarehe 28 Oktoba 2025 kitakuwa kipindi cha kampeni za uchaguzi kwa Tanzania Bara. Tano, tarehe 28 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Oktoba 2025 kitakuwa kipindi cha kampeni za uchaguzi kwa Tanzania Zanzibar ili kupisha kura ya mapema. Na tarehe 29 Oktoba 2025 siku ya Jumatano itakuwa ndiyo siku ya kupiga kura. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Tume inatoa wito kwa wadau wote ikiwa ni pamoja na wananchi kushiriki kikamilifu katika mchakato wa uchaguzi kwa kuzingatia sheria, kanuni, miongozo na maelekezo yatakayotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa utasogea katika eneo hilo, nitakuhesabia 1 mpaka 3 ndipo utabonyeza. Waheshimiwa wageni waalikwa, katika skrini zetu tutaliona hilo tukio. Tutatokea ramani inayoonyesha majimbo yote 272 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ratiba yenyewe itaonyeshwa kwa vizuri zaidi katika skrini ambazo zipo katika mahema yetu. Sasa kwa shangwe kabisa ninamhesabia 1 mpaka 3 na muendelee kupunga bendera zetu Kuashiria kuanza kwa harakati hizi rasmi za uchaguzi. Tuwe tayari. 1, 2, 3.
Aidha, mwenyekiti huyo wa tume, Jaji Mwambegele, ametoa wito kwa wadau wote, ikiwa ni pamoja na wananchi, kushiriki kikamilifu katika mchakato wa uchaguzi kwa kuzingatia sheria, kanuni, miongozo na maelekezo yatakayotolewa na tume. Kutoka hapa Njedengwa jijini Dodoma, mimi ni Shafiru Makosa wa Uchaguzi TV.